Ni binadamu, kama hunijui vizuri, ukiniona nimekaa kimya, unaweza ukanisema unavyopenda, ukasema labda huyu anajidai au huyu anajifanya au huyu analinga, lakini kumbe ni pozi tu. Mimi nimetulia na uwepo wa Mungu umenifunika, naendelea kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu yuko hivyo. Ili uweze kumsifu Mungu ipasavyo, lazima kwanza umjue, alafu ukimjua utampa sifa inayomstahili Mungu. Bwana asifiwe. Utampa sifa ambayo inamstahili Mungu. Na sisi tunataka kumjua Mungu. Mungu wetu yuko. Tumjue Mungu kwamba ni Mungu mwenye nguvu, lakini ni Mungu mwenye mamlaka. Lakini nilisema kwenye ibada, Mungu wetu ni wa upendo. Bwana asifiwe. Lakini Mungu wetu anaweza na mambo mengine. Kwa hiyo ili tuweze kumsifu Mungu ni muhimu tujue sifa za Mungu ni zipi na tabia za Mungu ni zipi. Bwana asifiwe. Sasa hapo hata kama unatunga wimbo, unajua huku duniani siku hizi watu wanaimba wimbo. Mtu mmoja akasema unapoimba, yani unapoimba au unapomsifu Mungu, you sell the whole being. Yani unauza kila kitu kilichoko ndani yako. Maana yake kama ni hisia, emotion, unaziuza. Sasa unapoziuza ndio maana unaweza kukuta mtu anaimba mpaka analia. Kwa sababu gani? Yaani amefika mahali hana namna ya kuzuia hisia zake. Sasa machozi yakitoka, hayo ni matokeo ya kile kilichoujaza moyo wako. Yesu asifiwe. Yaani sasa na sisi tunapofika mbele za Mungu, kama tunamjua Mungu wetu yukoje na tunapanga kumsifu na kumwabudu, tunajiachia katika uwepo wa Mungu. Mungu anashuka kwa sababu gani? Yeye anaketi katika sifa. Sema amen. Na utasoma kwa muda wako katika kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 25 na 27, lakini tusome hii Zaburi 103 mstari wa 8. Zaburi 103 mstari wa 8. Lakini pia hii nitaisoma, lakini nataka kwa muda wako utasoma kitabu cha Kutoka 34:6 na kitabu cha Waefeso 3:18 mpaka 19. Sasa hii 103:8 naomba nisome. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Hii ni mojawapo ya sifa ya Mungu wetu aliye hai. Bwana asifiwe. Nazungumza kwamba lazima tumjue Mungu wetu yuko. Sasa ukipata muda, hebu soma hii mistari inayokuachia iweze kukusaidia. Na hata unapotunga wimbo, tunga wimbo wako ukiwa unaelewa unataka kumwambia nini Mungu. Mahali fulani nikawa nafuatilia redio moja wanaita kipindi ya wana wa Asafu. Wanapotaka wanafundishana namna ya kutunga tu nyimbo, sio kuimba. Yaani unatunga zile verse, yale mashairi, unalenga nini? Ili mwisho wa siku yule anayekwenda kusikiliza ule ujumbe akuelewe unataka kusema nini. Sasa mimi niliipenda kwa sababu mwisho wa siku utaelewa namna ya kutunga wimbo, lakini wimbo utakuwa na message, utakuwa na content ili yule anayekwenda kusikiliza aelewe huyu mtunzi wa huyu wimbo alilenga nini. Bwana asifiwe. Leo tuna shida, mtu anatunga wimbo mmoja umejaa yani jumbe kama ngapi ambazo ni mseto, yani zimejaa mseto. Lakini wenzetu tukirudi nyuma kidogo, hata kama ni uimbaji unakuwa sawa, watu walitunga wimbo, ukisikiliza katika viumbe vyote, alipokuwa anajaribu kutunga zile nyimbo, unaona kabisa huyu akijikita kuelezea kitu fulani mpaka mwisho wa wimbo, yani umemuelewa. Lakini leo hii wimbo mmoja una message, yani sijui hata ni message au nisemeje. Sasa walimu wa kwaya, walimu wa fellowship, walimu wa praise and worship, ninatarajia kwanza tuwe na madarasa ya kukaa na kufundishana namna ya kutunga nyimbo. Lakini tunapotunga nyimbo tujue namna pia ambapo tukiziweka kwenye sauti na nini tutapata ujumbe kama kanisa. Sema amen. Kitu kingine ninachotaka kuzungumza ni nafasi ya vyombo. Vyombo vina nafasi nzuri, na Biblia inasema msifuni Bwana. Daudi anasema kwa toazi na zeze na nini. Hivyo ni vyombo ambavyo kimsingi lazima viwepo katika nyumba ya Mungu. Ndio maana wenzetu katika nchi za magharibi huku inafika wakati watu wananyamaza, vinabaki vyombo, vinapigwa vyombo kwa muda wa kutosha. Mkitoka kwenye vyombo mnachanganya sasa na sauti na nini, alafu ndio sasa hapo mnanogesha. Sasa leo hii unakuta vyombo vimeenda, hata ujumbe tusikii, Mnanielewa watu wa Mungu? Tuwe serious kama tunawapiga vyombo, hebu wavi minimize mbalance ili tupate ujumbe. Hata umeme ukikatika bado tunaweza tukaimba au watu wakaimba na tukapata nini? Ujumbe. Vyombo vina nafasi, lakini lazima tuende navyo vizuri ili mwisho wa siku tupate ujumbe kama kanisa. Unapomsifu Mungu unaeleza tabia, sifa zake ambapo hakuna mwingine mwenye nazo. Mfano kama ambavyo nimesema, Mungu wetu ana upendo ambapo hakuna mwingine mwenye upendo wa kumpita Mungu. Hakuna mtu mwingine mwenye upendo wa kumpita Mungu. Mungu wetu yupo kila mahali. Tukianza kuimba hapa, hata ukirudi nyumbani Mungu yupo. Hiyo ni sifa ambayo hakuna mwenye nayo, wala mtume wala nabii wala mwingine yeyote. Ni ya Mungu pekee. Mungu anajua mambo yote. Mungu anajua. Na mahali pengine kwenye kitabu cha Yeremia kama sikosei, hata mawazo yetu anayajua. Huyo ni Mungu. Kwa hiyo Mungu yuko hivyo. Mungu ana nguvu zote na anaweza kufanya mambo yote. Hakuna linalomshinda Mungu. Si ni kweli jamani? Kila kitu Mungu anaweza, na asipofanya ni kwa kusudi na kwa mapenzi yake mwenyewe, na asipofanya hatumfanyi chochote, anabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu yupo hai, na ndio maana tunapoanza kumsifu Mungu namna hii tunasema Mungu anakaa katika uwepo wake. Mungu anashuka. Kwa sababu gani? Anasikia zile sifa katika kiti cha enzi, na kwa hiyo anashuka, na akishuka tutajua kwamba yupo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko hai. Na wakati mwingine napojifunza habari ya uwezo wa jina la Yesu na mambo mengine katika kumjua Mungu, Mungu wetu yupo hai, ambapo ukitaja jina lake anasikia. Anasikia, ndio maana anafanya kile unachomwambia. Bwana asifiwe. Hizo ni sifa chache ambazo hakuna mwingine mwenye nazo, nakwambia tu kwa uchache. Na hii utaipata katika kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 26. Kwa sababu ya muda, zipo njia za kumsifu Mungu kama tatu hivi. Tunaweza tukamsifu Mungu kwa kumwimbia nyimbo za sifa, nyimbo za kuabudu. Viko vitabu ambavyo makanisa mbalimbali yameweka kwa kadri wanavyoona inafaa, nyimbo za kumsifu. Lakini tunaweza tukamsifu kwa kuimba kupitia kwaya, kupitia nini, tunamsifu kwa kuimba. Lakini tunaweza tukamsifu Mungu pia kwa kumwelezea na kumsimulia kwa maneno. Unaweza ukasema mimi siwezi kuimba, lakini ukatulia mahali unamwambia Mungu, wewe unajua Mungu ni mwenye nguvu, wewe umejaa huruma, wewe umejaa upendo, wewe unaweza. Unafikiri asikii? Hapo unamtukuza yeye, unamsifu yeye, na yeye anapendezwa na sifa za namna hiyo. Kama wanadamu tunapendezwa na sifa, hata ukiniambia tu umependeza, je, Mungu wetu ni zaidi ya hapo? Lakini tunaweza tukamsifu Mungu na tukamwabudu kwa kumtolea sadaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wangapi wananielewa? Katika jina la Yesu, wangapi wananielewa? Sasa tutaendelea hivyo, lakini siku ya leo napenda ukumbuke hayo. Lakini pia tunapozungumza habari ya kuabudu kwa uchache, kuabudu tunaonyesha namna tunavyomheshimu Mungu na kumtii na kujitoa na kujitia chini yake, kumtegemea yeye, kumtumaini, kuwa na ushirika na yeye, kuonyesha kwamba tunajitiisha, we submit ourselves, tunajitiisha mbele za uwepo wa Mungu. Lakini ili tuweze kumsifu na kumwabudu Mungu vizuri, lazima lazima lazima, mtu wa Mungu, nilizungumza kwenye ibada leo, tumpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumpende Mungu, na tukimpenda Mungu tutapenda pia kumpa sifa anayostahili. Mtu unayempenda jamani, si unapenda kumsifia vizuri katika mazingira ya kawaida? Mtu ambaye unampenda utampa sifa nzuri. Ndivyo na Mungu wetu alivyo. Ukimpenda Mungu utampa sifa ambayo anastahili. Lakini tuwe wasomaji wa neno la Mungu, ili tukisoma neno la Mungu tumjue Mungu, tumuelewe Mungu.
Mungu aliye hai. Lakini kama waimbaji na kama watu wa Mungu pia, lazima tuishi maisha matakatifu. Tuko duniani, maisha yetu ni message kwa watu wengi. Mungu anasema mimi nikiinuliwa. Kuna wakati nilikuwa naandika kitabu cha kusifu na kuabudu nikiwa kabla sijaja nikiwa Nzega, na niliandika vitu vingi. Sasa Biblia inasema na vitu vingi katika hilo eneo. Biblia inasema hivi, nami nikiinuliwa juu, katika kitabu cha Wakorintho, nitawafuta watu wengi waje kwangu. Maana yake unapompa Mungu sifa na utukufu, atasababisha watu waje. Na ndio maana kwenye kuimba wanakuja hata wale ambao hawajaokoka. Wanakuja kwa sababu gani? Wamesikia watu wanaimba. Sasa Mungu anasema akiinuliwa juu atawafuta watu wengi waje kwake. Kwa hiyo uimbaji, tuwe na ushuhuda mzuri. Wewe ni message, wewe ni mtumishi wa Mungu, watu wanakuona. Usiimbe tu hapa kama vile upo unaonyesha show. Hapa hakuna cha show. Tunamwimbia Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Tunamwimbia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tukitoka hapo utajitathmini mwenyewe kwamba hivi Mungu nimemgusa au vipi? Nilipokuwa nasoma chuo, wanafunzi walikuwa kutoka kwenye matamasha kama hivi, wanasema aisee, leo